Ona wamelizwa wengi, hakuna mapenzi kwenye mitandao. Ona
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayepigia haipatikani kwa sasa.
Sijui leo na kikosi gani. Kila namba ninayojaribu haipatikani. Hebu nijaribu ya tatu, sipoita na hii basi sijaribu tena.
eti una chati unaibiwa vocha kwenye mapenzi, unajikoroga. Eti una chati unaibiwa vocha kwenye mapenzi.
Naita. Hii naita.
Halo?
Halo? Mzima.
Mzima nani?
Kwa majina naitwa Nobo. Samahani kama utajali, kuna kitu nataka nikwambie.
Namba yangu umepata wapi? Of course.
Kuhusu namba usiwahi nikwambie.
Na shida gani?
Samahani kama itakuwa nakukosea. Kusema kweli mimi nimetoka kukupenda.
Unampendaje mtu ambaye humjui?
Ni kweli japokuwa sikujui, ila hizi ni hisia.
Okay, sawa, nimekubali. Unatumia simu kubwa?
Kuhusu simu kubwa ninayo.
Ni aina gani hiyo?
Aina gani?
Hello. Oh my.
Google Pixel.
Okay, unaweza ukanitumia picha yako nikakuona na mimi naweza nikakutumia picha yangu.
Mbona wewe
Kuhusu picha haina shida, nitakutumia.
Kasongo yeye,
Poa. Siku njema.
Sawa.
Yaani mtu hanijui, alafu ananiambia eti nakupenda.
Picha. Sasa jamani, nilivyo mimi nimtumie eti mtoto wa watu picha.
Sawa, ngoja tuone picha zake. Alafu tuone. Ikiwezekana sawa, hamna shida.
Kasongo yeye, Mombali nanga Kasongo, mbona wewe, mbona wewe.
Jamani, huu mguu ulikuwa wa kwako.
Mimi, yaani kwamba ulikuwa unakuja nyumbani.
Ndio.
Okay, sawa. Kuna nini tena?
Yaani tafuta siku ambayo nimeamka vizuri kama ya leo.
Unamaanisha nini?
Leo asubuhi nimeamka, sina kazi ya kufanya, nikachukua simu. Nikafikiria, nikaona kukaa single sio vizuri.
Hebu subiri kwanza. Ina maana umepata mpenzi leo, si ndio?
Sio mpenzi, sema nani wa Billnass. Nimetia namba ya kwanza haipatikani, ya pili haipatikani, ya tatu sasa sikaita.
Acha utani rafiki yako. Na ndio binafsi. Ndio ikawaje?
Baada ya tatu kuita, nasikia sauti, ala, unaitwa nani? Mimi nikamwambia mimi naitwa Nobo.
Wewe, subiri kwanza nikwambie. Hizo long long namba zako hizo, ipo siku utakuja kutongoza jini wewe.
Mimi bora nitongoze jini sijui nani, shetani sijui nani, ila mimi kuwa single nimechoka.
Sawa, ndio ikawaje?
Baada ya kuongea naye alileta ugumu. Mimi nikamuelekeza, ananiuliza, "Yo, unaishi wapi?" Ila mtoto akaingia ndani ya 10.
Wewe, usiniambie kwamba amekubali.
Yes, unajua mimi maneno yangu. Umesikia?
Changamoto inakuja wapi? Mara akaniuliza, una simu kubwa? Mimi nikamwambia ninayo, tena Google Pixel.
Rafiki yangu. Wewe tena.
Na wewe mwenyewe unajua nina kiswaswadu tu. Mtoto anataka picha. Niko na hapa sasa kwenye picha.
Sasa kuna changamoto gani hapo rafiki yangu?
Changamoto wewe uione.
Sasa ndio tume picha sasa, una shida gani hapo sasa? Eh?
Kaka, tatizo sio picha, tatizo sura.
Kwani huyu jamaa ni nani? Ni binadamu kweli huyu? Apimwe DNA.
Labda tu wewe ungekuwa mwanamke ungenikubali mtu kama mimi.
Nobo. Hapo sasa hivi unanikosea.
Sio nakukosea. Sasa naomba nisaidie kitu kimoja. Ninachokuomba mimi tumtumie picha yako.
Picha yangu?
Ndio.
Nobo. Tambua sisi ni binadamu, sawa? Sio milima. Waga tunakutana. Sio tatizo hilo.
Wewe mtu sijui yuko wapi. Huku yeye ana ndugu, aje akafanya nini huko? Alafu inavyoonekana ana hela. Twende sokoni tukampigie simu. Atutumie hela ya soda. Akitumia 10,000 na kupa 3,000 na baki ni 7,000.
Nobo. Nobo.
Ushaanza.
Wewe sikiliza kitu kimoja, sawa? Yaani kama ndio umeanza hivyo basi chukua picha zako mtumie. Maana ushaanza tayari.
Nilivyo basi bana bani twende. 5,000 5,000.
5,000 5,000.
Twende.
Uzana bukole, haleluya.
Yaani shosti, hapo dukani kwako pampendeza.
Kawaida tu ndugu. Ndio tupo hapa tunapambana ndo kama hivyo. Ila nashukuru Mungu hadi kufikia hapa. Kizurura huko ukija tuko hapa.
Kila ninapokuja nakuta yani mabadiliko ndo yanazidi.
Shoga yangu nimekumbuka. Ehe. Jana simekuja hapa dukani. Nikaiacha simu pale pembeni. Kasema ngoja niendelee na usafi. Nafanya usafi nakwambia, nasikia simu inaita. Nikaenda nikaichukua simu, nauangalia nakwambia simu namba ngeni. Nikapokea. Sikia sauti la dume halo. Kaanza kusikilizia kwanza. Nani mwenzangu? Nani? Nani vile? Noble sijui Noble sijui. Kaambia una shida gani? Niambia mimi nakupenda. Unanipenda tena? Hatujuani kaka. Unanipendaje? Sio shida, ujue sijua tu. Akasema sawa. Basi nitumie picha nikuone. Akaniambia sawa. Kanitumia picha ngoma nilivyoiona hiyo picha. Wewe, mbona nimekufa nikaoza kwake. Mwili ulisisimuka nakwambia, akasema Mungu wangu.
We
Kaka mzuri. Mwenyewe nimekufa nimeoza.
shogangu, basi usinitamanishe, nionyeshe hiyo picha.
Usiwaze picha tu.
Wow, yani ni handsome.
Wewe tena, hey, ushaanza. Sije ukamchukua shemeji yako. Ushaanza kusifia handsome, handsome wa nini sasa?
Unadhani nitakuchukulia?
Hamna shoga yangu, sio hivyo. Nimetoka kumtumia hela muda sio mrefu, 10,000.
Nawe shosti, leo tu namtumia hela.
Wakala yupo.
Ila sio tatizo. Twende kwa Anifa.
Tutatoa hata baadaye.
Nakutambua vizuri. Acha kucheza na pesa. Twende kwa Anifa.
Twende.
Sio shida zangu, 10,000 tu.
Sawa, 10,000 unajuana naye?
Hata kama sijua ni naye shoga yangu, picha yake tu mtoto nimekufa.
Haya sawa, kikutapeli.
Anitapeli wapi? Sio shida zangu. Sina ofisi kama hiyo jamani, 10,000 tu. Oya.
Sawa, umempenda. Haya, siku nyingine atakwambia nitumie 100,000, ukimtumia
Nitamtumia soko kaka yule. Tena nikimtumia ndo nitamweka hapa.
unamtumia mara mbili tu, ya tatu mtaji ushauua huo.
Kwani huyu jamaa ni nani? Ni binadamu kweli huyu? Apimwe DNA.
Sawa, na huyu mchumba wako.
Achana naye bwana, ushasema mchumba, hujasema mume.
Wewe nawe.
Haya. Tena nitampetipeti huyo bwana nakwambia. Akiwa ananiambia pesa mimi namtumia yule kaka. Sio kwa msamunge nakwambia.
Wewe nawe tena.
Wewe nini? Mimi nishaoga kwake.
Wow, baby.
Wow, baby.
Oh, baby. Umeshindaje?
Si wazima, karibu.
Ah, asante. Pole kwa uchovu. Hey, shem, mambo.
Poa shemu za kwako.
Salama.
Asa rafiki yangu, mimi naona bora niwaache. Ah, karibu baadaye. Shem baadaye.
Ah, sawa. Wasalimie.
Haya.
Za saizi
Safi mzima.
Salio lipo?
Za asubuhi.
Kasongo yeye.